Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Natumai ubuheri wa afya umzima, nami penye nipo hapa Nairobi kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Ninakuomba tunakusihi ukaweze kunifuatilia hadi tamati, kwa sababu nikimalizia ndio naenda kuchanganua tena zaidi baada ya kufahamisha yale ambayo yamefika katika meza yetu ya habari. Siri kubwa imeweza kufichuliwa kwamba Rais William Ruto kuondoka Ikulu 2027 ni ngumu tena zaidi. Nani ametoa hii siri? Mkuu wa mawaziri ambaye ni Musalia Mudavadi ameweza kufichua haya yote. Niko na sauti yake, naenda kuiweka hewani tuisikize, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu kabla niweke hiyo kanda utupe a like, ukipenda a thumbs up katika kanda hii unapoendelea kutazama. Na ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Please, I'm requesting you again to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Naomba kuiweka sauti ya Musalia Mudavadi hewani tusikize vile alikuwa anasema.
Mimi nasema kama Musalia, mimi nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu na nimechunguza, na mimi nataka niwaambie itakuwa vigumu sana kumshinda Mheshimiwa William Ruto 2027. Haya maneno yote yakiwa pale, ni haki ya watu kuzungumza, lakini nataka niwaambie itakuwa vigumu sana. Wameshikana kwa serikali ya broad based. Ati sasa utaenda huko
Sauti hiyo ni ya Musalia Mudavadi ambaye ni mkuu wa mawaziri katika serikali ya Kenya Kwanza. Nauliza swali. Je, unakubaliana na matamshi ya Musalia Mudavadi kwamba Ruto kushindwa 2027 ni ngumu? Utaniandikia katika sehemu ya maoni na tutakuwa tunapitia moja kwa moja. Kwa nini Musalia Mudavadi alikuwa anasema hivyo? Ni kwa sababu ya nyimbo ambazo zimekuwa zikiimbwa humu nchini za kusema ya kwamba tusikize.
Hiyo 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 Kenya hiyo hiyo Kenya hiyo hiyo ni saa ile tumefunga bao ama tunaelekea.
Ni nyimbo ambazo zimekuwa zikiimbwa katika sehemu mbalimbali zikisema Ruto must go. Tulishuhudia wiki jana siku ya Jumapili wakati tulikuwa na mechi kati ya timu ya Gabon na Harambee Stars ya Kenya katika uga wa Nyayo. Tulishuhudia baadhi ya mashabiki wakiimba Ruto must go, na niliona kanda ingine ikisambazwa katika mitandao ya kijamii ambayo inadaiwa kutoka katika chuo kikuu cha Kenyatta wakiimba Ruto must go. Ndio maana Musalia Mudavadi amejibu hivyo. Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context or the sentiments made by Musalia Mudavadi. Matamshi haya yanamaanisha nini? One, katika uchaguzi ujao wa 2027, Ruto kwenda nyumbani ni ngumu. Ukatae ukubali, upende usipende, ni ngumu kwenda nyumbani kwa sababu anaenda kushinda kulingana na Musalia Mudavadi. Ikumbukwe kwamba katika uchaguzi uliopita mwaka 2022, Raila katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya alikuwa na uungwaji mkono wa serikali ambayo ilikuwa inaongozwa wakati huo na Uhuru Kenyatta, na waziri wa usalama wa ndani alikuwa kule Dr. Fred Matiang'i. Wakashirikiana na baadaye yale ambayo yalikuwa yanasemwa kwamba na deep state ilikuwa pale, lakini Raila Odinga alizama. Ruto akafanikiwa kutangazwa kuwa mshindi katika kiti cha urais 2027 akiwa nje ya the so-called deep state. Na sasa hivi Yuko na deep state, yuko na serikali. Kwa hivyo matamshi haya yanamaanisha wakati Ruto ako na serikali, kumshinda uchaguzi ni ndoto, ni kama giza na nuru, ni kama kifo na usingizi. 2027 Musalia Mudavadi anasema ya kwamba Ruto is going to win kwa sababu ako na uungwaji mkono mkubwa kuliko 2022, kwa sababu anasema kushinda mtu mwenye ako na majority katika bunge la kitaifa na bunge la seneti na broad based government, kumshinda ni ngumu. Haya yote yamenikumbusha what Raila Odinga said last week. Alisema ya kwamba uchaguzi, alikuwa anadai yeye mwenyewe, si mimi. Alikuwa anadai ya kwamba uchaguzi ambao umefanywa kupitia njia ya haki na uwazi tangu uhuru Kenya ipate ni uchaguzi wa mwaka 2002 wakati Mwai Kibaki alishinda kiti cha urais. Na akasema ya kwamba chaguzi zingine wakati amekuwa akiwania ni kutotangazwa na tume ya mipaka na uchaguzi humu nchini IEBC. Akasema amekuwa akishinda, kumaanisha hata 2022 alishinda lakini hakutangazwa. Tusikize wakati huu alisema nini.
Uchaguzi ambaye imekuwa naita free and fair tangu tulete hii mfumo wa siasa yenye vyama vingi ni 2002, hiyo peke yake. Hizi zingine zote unajua, SK mwambie nyinyi, SK mwambie nyinyi. Kwa hivyo mimi usimwambie mimi nataka mimi nishinde. Mimi sashinda mara mingi, sijatangazwa tu.
Sauti hiyo ni ya Raila Odinga. Sasa hivi hatuna tume ya uchaguzi. Niliona mahojiano yakiendelea kumtafuta mwenyekiti ambaye atasimamia uchaguzi ujao na chaguzi hizi zingine by elections katika sehemu mbalimbali, kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya viongozi wakiaga dunia, wengine wakiteuliwa katika nafasi serikalini, wakikabidhiwa nafasi kuwa mawaziri, Opiyo Wandayi na wengine, hata yule mbunge kutoka eneo bunge wakilishi la Mbeere naye aliweza kukabidhiwa nafasi ya kuwa waziri. Lakini tunasubiri tuone makamishena ambao wataingia afisini na mwenyekiti, kazi yao wanaenda kuichapa kivipi, wakati wengi wanatarajia 2027 uchaguzi utakuwa kivipi. Kwa hivyo naomba kumaliza nikisema ya kwamba tudumishe sisi amani, tuwe na umoja na upendo kama Wakenya, kwa sababu uchaguzi unakuja na unaenda. Yule ambaye atatangazwa kuwa mshindi ndiye huyo Mungu amekubali, kwa sababu usipokubaliwa ni ngumu kuongoza. Sina lingine. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kitufe hapo chini kimeandikwa subscribe. I'm requesting you to hit on it to be subscribed. Then remember to turn on the notification bell that is against the subscribe button so that you can be notified automatically by YouTube. The moment we upload any new video clip, you'll be notified that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Don't forget to give us a like. Let's meet in the next video. Be blessed by our Supreme Being who lives in heaven. Bye bye.